Na mtazamaji, karibu, naitwa Ahmed Juma Bhalo.
Na mtazamaji, mimi naitwa Gladys Mungai.
Kabla ya taarifa yetu kuu, kwanza tukupatie methali ya siku, na methali yenyewe inasema gogo linalowaka halijivunii moshi. Gogo linalowaka halijivunii moshi.
Na mtazamaji, kama ilivyo ada, lako ni kutuma jumbe zako kwenye mitandao yetu ya kijamii @GladysMungai, @AhmedJumabalo na vile vile @KBCChannel1 kuhusiana na jinsi ambavyo unafahamu maana ya methali yetu ya leo.
Alafu hapo baadaye bila shaka mtazamaji utapitia baadhi ya jumbe zenu. Na tukianza na taarifa yetu ya kwanza ni kwamba Rais William Ruto amezitaka asasi za kiusalama kutekeleza ipasavyo majukumu yao ya kuwajibisha washukiwa wa mauaji ya wanawake bila kuchelewa.
Rais Ruto ambaye pia alitoa wito kwa jamii kutilia maanani jukumu muhimu la kuwalinda wanawake na wasichana, alisema kwamba serikali itawajibika kuhakikisha kwamba haki inapatikana na kwa haraka.
Serikali imetenga shilingi milioni 100 kufadhili kampeni iliyopewa jina Mazingira Salama inayolenga kutoa uhamasisho kuhusu dhulma za kijinsia kote nchini.
Good morning, everybody. Good morning. Karibuni.
Rais William Ruto leo katika ikulu ya Nairobi alikutana na viongozi wanawake kujadili swala la ongezeko la visa vya mauaji ya wanawake humu nchini. Akilaani ongezeko la visa hivyo hasa vile vinavyohusisha mapenzi na wanandoa, Rais alitoa wito wa hatua za haraka kutoka kwa idara ya usalama kushughulikia tatizo hilo.
We know that every 4 out of 5 women killed in is out of intimate partner violence, which means that our women are being killed in places they consider safe. I have instructed the criminal justice actors to execute their mandate without delay, holding perpetrators of femicide fully accountable.
Rais pia alihimiza umuhimu wa kuimarisha vituo vya masuala ya jinsia kwenye kila kituo cha polisi.
And we will introduce similar gender desks services in hospitals to ensure victims receive immediate attention and care.
Aidha, Rais Ruto alitoa wito wa ushirikiano katika kukabiliana na visa hivyo, huku akiwataka wanawake na wasichana kuwa waangalifu wanapotangamana na watu wasiowafahamu hasa katika mitandao ya kijamii ili kuepuka kutumbukia katika mitego ya walaghai.
Social media has become a dangerous avenue for exploitation, and I urge our young people to treat strangers on these platforms with utmost caution. Parents, schools, churches, and community organizations must step up to provide life skills, counseling, and guidance to our young people.
Rais alikariri umuhimu wa uhamasisho kwa umma akitangaza kwamba shilingi milioni 100 zitatumiwa kufadhili kampeni ya kuelimisha umma itakayopewa jina Mazingira Salama.
The women leaders standing here have agreed to embark on a nationwide awareness campaign to confront this vice head-on. This campaign will have the full support of my administration, and we are committing Kenya shillings 100 million for the Safe Home, Safe Spaces campaign.
Kampeni hiyo itasadifiana na siku 16 za kupinga dhuluma za kijinsia zitakazoadhimishwa kati ya tarehe 25 mwezi Novemba na tarehe 10 mwezi Disemba mwaka huu. Kulingana na ripoti ya polisi ya mwezi Oktoba, visa 97 vya mauaji ya wanawake vilinakiliwa katika kipindi cha miezi 3. Huku taifa hili likiendelea kukabiliana na visa vya mauaji dhidi ya wanawake, Rais William Ruto amewasihi washikadau wote kuwa katika mstari wa mbele ili kuhakikisha wasichana na wanawake wanasalia salama. Nancy Okware nikiripotia Darubini kutoka katika ikulu ya Nairobi.